Joseph Muthama Mulei.
Joseph wa Muthama wa Mulei.
Eh.
We hukuwa ina record sasa, utaona inahesabu ma numbers. Tupate ushuhuda wako. Simama Joseph. Ehe. Ukija hapa ulikuwa unasikia aje kwa kifua?
Iko sawa sasa.
Ilianza 2000 and
3.
kifua.
Eh.
Kuna madawa ulikuwa unatumia ya kifua.
Eh. Eh.
Usipoikunywa kulikuwa kunaenda aje?
Iko sawa.
Nauliza, hiyo madawa unakunywanga ukikosa kuikunywa, wae monyo hii dawa hii paenda hata
Kuanguka.
haya. Ah, hii ni mzuri bwana. Usipokunywa hizo mandawa ni za kila siku.
Eh.
Usipokunywa hizo madawa lazima uanguke.
Eh.
Sasa umekunywa uko Nairobi na uko nyumbani
Kila wakati.
unakunywa, saa hii umeanguka na ulikunywa.
Eh. Eh. Eh.
Hai, mko na kiburi nyinyi. Kuna maringo sana. Hata makofi hivi ya Yesu Kristo hamwezi piga. Wewe hujawahi ngojeka ukajua. Uliza ule mtu wa hospitali apate kitu anaweza nguswa na mtu hivi apone. Wewe unajua hata kukunywa dawa ni stress. Ama hamjui hiyo? Yaani kama makamba mabendi kama babe abaluye si bandeni. Ni mkulia hii. Wewe sika kunywa dawa ni stress. Do you know taking medicine, wachana na ugonjwa. Kukunywa madawa kila wakati kumeza is very stressful. You know that people. Hata saa ingine utasahau kuikunywa. Maana uko na mambo yako. My brother, tangu ukuje Sunday haujatumia hizo madawa.
Eh.
Na hajaanguka nani wewe? Hai bwana Richard, wewe usinidanganya. Hajaanguka.
Haja
Ah, mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri tu, iongeze na kiburi ndani kwa jina la Yesu. Si unaona? Sasa turudi kwa Richard. Ati ule mumama sasa mwenye mapepo.
penye tulitoka hapa Sunday,
On Sunday tumekuwa na ukombozi, wala hukuwa Sunday tumekuwa na healing and deliverance. Tulifikia kila mtu, ndio tunaifanya hii Jumapili. Hiyo Sunday si ya kukosa, tutaanza mapema. Healing and deliverance. Tukamwombea alipokuja Sunday. Yes.
nikapigiwa simu Monday, nikaambiwa ule mama ako kwa kitanda hawezi amka
Aamuki na amelala huko ndani.
mpaka saa hii.
So kile kilikuwa ameweka kwa ule ni kama ndicho kilitokea hapa kikampiga sasa.
Yeah.
Na saa hii mmeuliza bado.
Yeah, bado ni mgonjwa.
Na hiyo vita alikuwa anajaribu kurudisha kwa sister hapa.
Yeah.
Na yeye akapatana na mimi kwa simu. Sema amen. Wewe wa mtu hapa hata nikiwa mbali tutaongea kwa simu na atafufuka. Sema amen. Sasa mwenye aliweka imemrudia. Bible inasema watachimba shimo, wataingia wenyewe. Hii wiki yote wale wanatuchimbia mashimo, wacha waingie ndani in Jesus name. Nao waulize hao wameshinda kwa madhabahu aje. Si hiyo Tuesday, siku ya Tuesday wakaniletea 1000. Jana wakaletea ingine. Na huyu mtoto naye akaletea sijui mia ngapi. Wameshinda kwa madhabahu. Wachana na manguo. Nguo hata inaweza ngojea next year. Fanya ibada kwanza. Sema amen. Hapo ni wai. Na ili ujue hizo mapepo is okay. Zilikuwa serious. Zikataka kunyonga huyu simuue. Ya ukweli angeamka. Aliyemwamsha ndiye atamalizana na huyo mchawi kule nyumbani. Mimi kesi yangu ni maombi. Sema amen. Nikikwambia fanya ibada, fanya. Sema amen. Sasa umeona amesema wacha achukue hii, atafute tafute na yeye ajitolee kitu. Ukifundishwa kutoa na wewe songa mbele hapo mbele. Sema amen. Mimi sionangi kitu dogo kwa Mungu, nashukuru kila kitu. Hawa siku moja mtoto wao akawa hapa tunaambiwa sio anakufa. Nikaomba hapa nikasema akufe nini? Saturday walienda matanga ya mwingine. Sasa tutakuwa tunabadilisha hivyo. Tutakuwa tunafanya ibada hapo tunabadilisha. Nisipovutwa kazi ni kwa jina la Yesu. Na usiniite mrogi, wewe ndio umeniroga kwanza, wewe ndio ulianza. Nilikushikia kwa madhabahu, pepo zikaongea, tutamvutisha kazi, nitapindua kalamu ibadilishwe, hii yake iwekwe hapa, yako iwekwe pande nyingine, na story iendelee. Tutakuwa tunafanya hivyo kuanzia saa hii. Sema amen. Manake si hatuna mangodi father. Ile police station mimi hata sijuani na askari hata moja. Sijuani. Yule rafiki yangu aliyekuja hapa na mabuduki, yeye alikuwa na maaskari kwa mfuko. Nafikiri hiyo wazimu imempiga ni zaidi ya OCS wa pale chini. Sema amen. Takuwa nakupatia kitu kimeshinda.
Kile wanatumianga kukupiga nao. Sema amen. He. Tulitetemeshwa hapa watu wakajikojolea hiyo siku. Na huwezi piga polisi. Ukipiga walikuwa hataki kusikia stori zetu. Unajua polisi wako na katabia kamoja. Ule amefika mbele ndiye anasikizangwa. Mnajuaga hivyo eh? Mnajuaga hiyo? Kuna hiyo katenda polisi wako na hiyo kaujinga. Yule amefika mbele ndiye amefanya nini? Sijui kufika ni kuongana ama ni kwenda huko. Unajua mimi mtu mmoja aliniambia, nilikosewa na mtu akaniambia tembea ufike mbele yake. Unajua wewe ni shenzi sana. Hiyo kufika mbele maanisha yake kufika huko. Ni yule ameongana mbele. Eh? Akaniambia, pastor toka uende saa hii before afike huko. Nikamwambia imaanishi hivyo. Kufika mbele ni yule amewapatia kitu kidogo. Toa ndugu, toa dada. Ndio hiyo. Mimi si wa huko. Mimi nitakupiga na madhabahu na utasikia uchungu kwa jina la Yesu. Nitakupiga na madhabahu, sema amen. Ukienda huko hata mbele huyo mtu na alete nyuma yako na alete kitu hatasikizwa yeye, wewe utasikizwa. Lakini hii madhabahu haijui kuongwa. Hii inajua sacrifice na kumwamini Bwana. Pokeni hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Thank you. Sema amen.
Amen.
Save hiyo ushuhuda tu ni nzuri, si mbaya sababu you can finya hapo tuone nimesema.